Wapendwa, kila mtu ana historia yake. Mimi nina historia yangu ya machozi. Nimesema kila mara, wengine mlilipiwa ada mkaenda shule. Mimi nilikosa, nilikuwa na akili na hata nyinyi wenyewe mnaziona nazo. Mnaziona nazo. Nilikuwa na akili kabisa sana tu. Lakini nilikosa mtu wa kunilipia ada. Na pale nilipoenda kujipeleka shule mwenyewe, nilikosa uwezo. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ananipa majani ya kahawa. Ananiambia, mwanangu Eliona, nda shule muno kunde soma. Mara hawa kahawa warwane waluwa wawe pesa, njore leringe kuinenga, jiole ndo kuinenga hapo. Yaani mwanangu, nenda shule ukasome, haya majani ya kahawa Mungu atageuza kuwa fedha. Ningekuwa na hela ningekupa, lakini sina. Unapokea majani ya kahawa soma Tanga, unaondokaje na majani ya kahawa? Ukifika kule shuleni, wenzako wameletwa na magari. Wameletwa na magari na wazazi. Unajiuliza, mie mtu nyani? Kila mtu ana njia yake. Ni namna gani huyu mwenye kusomeshwa na majani ya kahawa anaifikia dunia nzima na kuitikisa? Hata mimi nashangaa. Ndio hapo Biblia inasema hivi, kumbuka njia ile. Bwana asifiwe. Kumbuka njia ile. Kila mtu ana njia ya kwake. Kuna wakati mlilala njaa. Kuna wakati ulipelekwa hospitali, haukujulikana kama utatoka, lakini Mungu akakutoa. Kuna wakati ulifika mahali umechoka, umekata tamaa, haukujua. Wakati mwingine unafukuzwa kodi ya nyumba na watoto na mke na mume, hamna pa kwenda. Lakini leo una nyumba na nyumba nyingine zina wapangaji. Bado ni za kwako, si za kwako zile pale eti. Zote ni za kwako. Uliingia hapa hauna kitu. Leo nikikwambia uondoke, unabeba nini? Utabeba nyumba? Utabeba nini? Una property hazihamishiki. Mungu amekubariki. Utaikumbuka njia ile ambayo Mungu alikupitisha. Nyingine ni ya machozi mengi, lakini ndivyo Biblia inasema, nami nitafuta kila chozi katika macho yao. Lakini ndivyo ilivyoandikwa, kwa maana Mungu hafurahii kuwatesa wanadamu hata milele, ajapowahuzunisha atawafurahisha tena. Na ndiyo maana Mungu anawapa kufurahi tena katika maisha yenu. Wapendwa, kila mtu ana njia yake hapa duniani.